Wengi pia wamependa kujua nikitaka kupima uchukuaji wa sampuli naenda wapi? Umeona? Kwa kama mmesikiliza vizuri matangazo yetu yanayotolewa, elimu yetu inayotolewa katika jamii, popote unapopata shida unasogea katika kituo cha afya. Pale utaeleza shida yako. Kuna wataalamu pale. Pindi watakapokuona kwamba una dalili zinazoshabihiana na ugonjwa huu wa corona, wao wana namna watafikisha hii taarifa katika mkoa. Mkoa utawasiliana na ngazi ya wizara. Kuna kitengo maalum cha epidemiolojia, nao watakuja kuelezea wanavyofanya kazi. Na wakishapata ile taarifa na kuithibitisha, wao watatoa maelekezo sampuli ichukuliwe. Kwa hiyo pale mkoani kuna mtaalamu wa maabara wa mkoa ambaye anaratibu shughuli zote za maabara mkoani, mkoa wote ule Tanzania wapo. Kwa yeye atajipanga na watu wake kuhakikisha unachukuliwa sampuli. Sampuli tunayochukua sasa hivi ni kipimo fulani kama zile unavyoziona zile pamba za kujichokonolea masikio zile, lakini zipo ndefu, sio zile, nimetolea mfano tu. Kwa tutakuingizia puani. Hii nayo watakuja wataalamu zaidi kuelezea na kuonyesha haswa inachukuliwa vipi pindi itakapobidi. Kwa hiyo tukishapata hicho kipimo kinakuja Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Kwa sasa hapa nchini maabara hii pekee ndiyo inayopima. Na inapima kwa sababu nilizozisema awali. Ngazi ya usalama wa maabara wa kibiolojia imekidhi, wataalamu waliothibitishwa imekidhi, lakini pia vifaa vya kupima kipimo ambacho tunapima saa hizi kuangalia uwepo wa kirusi ndani ya mwili wa binadamu pia vipo. Hivi vitu vitatu ndio muhimu kwa sasa vinavyofanya hii maabara ya taifa, lazima vikidhi vyote upime. Kwa hiyo utakapopata homa kwa mfano kama dalili mojawapo kuu ambapo wewe sasa tumekutenga na umepata homa, pale ambapo ndipo tunapotaka kukuchukua kipimo. Kwa sababu uthibitisho wa kisayansi unatuambia pale ndipo ambapo pia vipimo tunavyotumia vitaonyesha. Naweza nikakuchukua kipimo leo kwamba nimekutenga leo na nakuchukua kipimo leo, lakini nikikwambia kwamba hauna maambukizi, hiyo haimaanishi kweli hauna mpaka nijiridhishe kwamba ndani ya zile siku 14, je, hichi kirusi hakijaendelea kupikika? Na hii pia inatokana na kwamba ile tunasema ile dozi. Dozi ni neno ambalo watu wengi wamezoea kulitumia kwa Kiswahili. Hivi virusi pia vina dozi. Mfano, mtu ambaye yuko pembeni yangu, tuseme labda nusu mita, akipiga chafya labda hajajiziba na ile barakoa, ninao uwezo wa kuvipata kama kweli ni ana maambukizi. Amepiga chafya napata. Lakini hii ni tofauti sasa na huyu huyu aliyekaa hapa kwangu, lakini labda akawa anatoa yale maji maji puani, alafu mimi nikayashika yale nikayaweka. Dozi ya hivi vitu ni tofauti. Kwa yule ambaye labda alipiga chafya anaweza akawa amepata dozi ndogo japo amepata. Kwa hiyo itachukua muda kidogo kupikika kufikia kukuonyesha dalili. Wakati yule ambaye nimegusa kabisa yale maji maji yanayotoka puani na bahati mbaya na mimi nikajigusisha puani, naweza nikawa nimebeba virusi vingi sana. Kwa hiyo dozi kubwa na ikapikika kwa muda mfupi na nikapata. Kwa hiyo ukiacha kinga ya mwili, pia dozi inawezesha kuona huyu mtu atatumia siku ngapi kati ya hizi siku 2 mpaka 14 kupata zile dalili. Kwa hiyo tunapima watu ambao wana dalili tayari, sio tu historia ya kukutana na mtu ambaye ameumwa ama ya kutoka hizo hospitali. Ndio maana tunawashauri watu kwamba tunataka tuwaweke sehemu ambayo tutaendelea kuangalia joto lenu la mwili na hizi dalili zingine kama kukohoa kwa muda mrefu, labda mafua makali. Hizi zote tutaziangalia kwa kipindi fulani ndani ya siku 14, tuone utakapopata tu moja kati ya ile, kwa sababu wewe tayari umequalify namba moja kuwa mtu mwenye hatarishi kwamba unaweza ukapata huo ugonjwa, basi ndipo ambapo sisi tutakuchukua kipimo. Kinyume na hapo, hivi vipimo pia naomba niseme kwamba ni ghali. Kipimo kimoja kinagharimu takriban shilingi 120,000 za Kitanzania. Sasa hii unaweza ukaona serikali ikiamua kupima kila mtu anayetaka kupima, labda nimejisikia huko naomba jamani mnipime. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hizi criteria ama vigezo. Na hivi pia vimewekwa na Shirika la Afya Duniani ambao tunafuata miongozo yake. Kuna miongozo ya CDC, tunafuata miongozo. Kwa hiyo kuna hiyo kitu kinaitwa kukidhi vigezo vya ugonjwa wa corona, standard case definition.